Yo, what's poppin? Naitwa Kenneth Kevin Exclusive African Sun, the one door in town, na hii ni Global TV. Yes, sasa kama una kumbukumbu vizuri utakuwa unakumbuka kuwa kulikuwa kuna sekeseke lililokuwa linaendelea katika familia ya mzee mzima Sugu, na kukawa kuna maneno mengi yalikuwa yanaendelea baina ya mke Happiness Mbilinyi pamoja na mtoto wake ambaye ni Sasha. Sasa baada ya upande wa Sasha pamoja na mama yake Faiza kuwa na maneno mengi sana yakimwelekea Happiness Mbilinyi pamoja na baba yake Sasha ambaye ni Sugu, leo Happiness Mbilinyi kwa mara ya kwanza kabisa ameshare ujumbe ambao of course ameposti picha akiwa yeye pamoja na Sasha ambaye ni mtoto wa Faiza, na akasindikiza na caption inasomeka: binti yangu, hii ilikuwa ni posti siku ya birthday yako tarehe 26 mwezi wa 9, lakini naona ni mbali. Akaweka emoji ya kucheka kisha akasema, hapo nilitoka kukuvalisha hivyo vieleni vya godi nilivyokupa zawadi kwa kutimiza miaka 3 mwaka 2015. Nikikuona hapo naona wadogo zako Shwan pamoja na Freeman. Kwa niaba yao tunakupenda sana dada Sasha, na nitahakikisha kaka zako wanakupa ulinzi, maana ni jukumu lao kwa dada yao. Akamalizia kwa kusema hii picha na zingine utazikuta kwenye frame nyumbani Mbeya, my daughter. Akaweka emoji za love. Sasa maneno yamekuwa mengi sana kwa sababu tuliona upande wa Faiza alikuwa akimwattack sana Happiness Mbilinyi, lakini pia mtoto wao mwenyewe ambaye ni Sasha, yani nikimzungumzia mtoto wa Faiza na Sugu, Sasha alikuwa na mwattack pia Happiness kuwa hakumposti siku ya birthday yake alipokuwa yuko kule Mbeya, na mambo yakawa mengi sana, lakini tulikuwa hatujaona comment yoyote kutoka kwa Happiness Mbilinyi pamoja na Sugu. Leo Happiness Mbilinyi amefunguka kupitia Instagram yake kwa kuposti picha hii na amesindikiza na ujumbe huu ambao nimekuwekea hapo. Mimi naitwa Kenneth Kevin Exclusive, hii ni Global TV. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Lakini hakikisha unatufollow pale Instagram kama Global Online TV, lakini pia hapa YouTube unatupata kama Global Online. Hakikisha umesubscribe, na Twitter tunapatikana kama Global Habari. Don't get twisted, don't get nowhere.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.